Asubuhi ya leo kuna habari ambayo imewashtua watu wengi kidogo kutokea Instagram pamoja na Snapchat. So hii ni kutokea kwa moja kati ya video vixens ambao walishawahi kufanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Huyu ni Nana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya maelezo, lakini pia kupitia Snapchat kwenye stories. Sasa nitakusomea kama ifuatavyo, alafu utasikia pia maoni ya watu na wewe pia ningependa kufahamu una mawazo gani kuhusiana na hii. Amekuja kuandika, to my family, nawapenda sana, nimewaomba wote mnisamee. Kikubwa zaidi naomba mtunze mtoto wangu kwa mapenzi yote. He is my everything. I love him so much. Mnisamee wote kwa maamuzi ambayo nimeyafanya mimi. Nabila Aslam, known as Nana, akaeka underscore 998, ndio anatumia hivyo kwenye mitandao yake. Paragraph ya pili akaja kusema, napenda sana familia yangu, nimejinyima vingi kwa ajili yao. Anayenijua sana atakuwa anajua nini namaanisha. Naomba mnisamee kwa kitu ambacho nitakifanya. Niombeni kwa Allah anisimamie makosa yangu. Naomba msisambaze picha wala video zangu after this. Hii ikashangaza kidogo, nini kinaendelea? So akaendelea na paragraph ya mwisho akaandika, Allah awape kauli thabiti my lovers, na wapenda wote. Kama kuna mtu nimemkosea kwenye maisha haya basi anisamee. So hii ni ujumbe wa kwanza leo uandika, na ujumbe wa pili ameandika, I don't know ni Arabic kama ni nini. Sasa nitakusomea baadhi ya comment uone wadau wana maoni gani kuhusiana na hichi ambacho amekiandika huyu, kwa sababu definitely kinaonekana kama ni kitu ambacho sio kizuri, anapitia labda ni stress ama anataka kufanya kitu gani, kwa sababu anasema kwa hiki ambacho nimekifanya ama nitaenda kukifanya mnisamee, ama kimewa confuse watu wengi. So kwenye comment section naona watu wana mawazo ya straight kwamba labda Nana anataka kuondoa uhai wake ama amefanya kitu gani ambacho mpaka anaandika haya maneno. Watu wanasema huyu anasema watu wana maumivu makubwa sana. Umeona, mtu mpaka ameamua kuandika haya, ina maana amesha go through a lot, lakini pia ameshindwa sasa, amefikiria mpaka point ya mwisho. Mwingine akaja kuandika, dai la bongo, haya msiba utakuwa wapi marehemu, kasema. Umeona, huyu akawa ameshachukulia kama anajitangazia mwenyewe kifo ama inakuwa vipi. Mwingine akaandika, atuambie na location ya mazishi before akuwe mkufi. Mwingine huyu akasema, huyu akijui kiporo cha wali maharage. Kwamba kama unataka kujiondoa, oh, kuna vitu vizuri duniani, kwa nini unataka uondoke mapema? Mwingine akaandika rest in peace. Huyu hapa mwingine akasema bado hajafa jamani, msiba utakuwa wapi? Video mbona sijaziona? Mwingine akasema she is fine now, alhamdulillah. So you can tell kwamba kuna wengi wanahisi labda anataka kujifanyia kitu kibaya kama vile kujiua, ama atakuwa amejifanyia kitu kibaya chochote ambacho anahisi labda ataondoka muda wote. We don't know, labda pia kuna project inaandaliwa. Ni mawazo ya watu wengi. Nataka pia uniambie baada ya kusikiza huu ujumbe, wewe una mawazo gani kwenye hili? Mimi naitwa Lil CK Papio moto kabisa. Nataka nikufahamishe pia kuhusiana na Tunda App. Hii ni application ambayo inapatikana Apple Store pamoja na Play Store, inayokurahisishia wewe kufanya manunuzi ukiwa nyumbani tu, umechill zako, unaangalia TV, una decide wewe kuingia kwenye simu yako kupitia Play Store na Apple Store, ukidownload Tunda App, shopping app. Unaweza kununua bidhaa yoyote ikiwemo nguo, vitu vya ndani, vitu vya urembo na vitu vingi ambavyo utavipata kwenye application hiyo hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Niachie ujumbe wako hapo chini. Bye.